Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka klabu ya Yanga na kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum. Klabu ya Yanga inapenda kuujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Jambo la pili, kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeelezea taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Jambo la tatu, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Jambo la nne, kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Jambo la tano, na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Jambo la sita, klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda mkataba wake wa sasa ambao unaishia Mei 2024. Hata hivyo, klabu haijapokea majibu mbadala wa mapendekezo ya maboresho haya kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inayoelezea kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Klabu tayari imesharejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti za klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu na kanuni za Shirikisho la Soka Tanzania na zile za Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari kutoka klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.